Daktari mmoja wa upasuaji nchini Australia amepigwa faini na mahakama mara baada ya kumkata mguu ambao haukuwa na tatizo mgonjwa mmoja ambaye alikuwa akimtibu. Mguu unaodaiwa kukatwa ulikuwa ni wa kulia wa mgonjwa huyo badala ya kukatwa mguu wa kushoto ambao ndio uliokuwa na tatizo, katika tukio ambalo limegunduliwa siku 2 mara baada ya kufanyika kwa upasuaji huo. Siku ya Jumatano, mahakama ya Linz huko katika taifa la Australia ilimpata daktari huyo mwenye umri wa miaka 43 na hatia ya uzembe mkubwa na kumtoza faini ya euro 2700 sawa na pound 2296. Mjane wa mgonjwa huyo ambaye alifariki dunia kabla ya kesi kufika mahakamani pia akawa amepewa fidia ya pound 50,000 kama fidia ya tukio hilo. Mgonjwa huyo alihudhuria kliniki ya Fresh Start mnamo mwezi wa 5 mwaka jana ili kukatwa mguu, lakini daktari huyo wa upasuaji akaweka alama katika mguu usiokuwa sahihi ili ukatwe, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Kosa likagunduliwa wakati wa kubadilisha bandage ya kawaida kwa mgonjwa ambaye aliambiwa atalazimika kukatwa mguu wake mwingine tena mara baada ya kuonekana mguu uliokuwa sawa kuwa umeondolewa na kwamba tatizo lilikuwa pale pale, na hivyo angelazimika kukatwa mguu mwingine ambao ndio ulikuwa na tatizo. Wakati huo hospitali katika tukio hilo ikasema kuwa ni tukio ambalo hawakuwa wamelikusudia, na mkurugenzi wa hospitali hiyo akaomba msamaha hadharani mbele ya waandishi wa habari akiwaambia kuwa wangechukua hatua zaidi dhidi ya daktari huyo. Tupe maoni yako kwa kuweka comment hapo chini, tufahamishe kuhusiana na kile ambacho wewe unawaza. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.